Pigia Yesu makofi ya shangwe. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale,
Hallelujah.
Munaamini kwamba mimi naweza kufanya hili?
Do you believe that I'm able to do this?
Ni swali Bwana Yesu anawauliza.
That is a question Jesus is asking them.
Munaamini kwamba mimi naweza kufanya hili?
Do you believe that I am able to do this?
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa sababu shangazi amekwambia enda,
It's not because your aunt has told you go there, or maybe your uncles have told you to go there, you will be saved there.
au wajomba wamekwambia enda, utaokoka huko. Wewe unaamini ya kwamba
Do you believe that
Yesu anaweza kufanya hili ndani ya moyo wako?
Jesus is able to do this right inside your heart?
Ujaliwe imani hiyo, hakika hiyo.
You'll be enabled to have that assurance and that faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Munaamini kwamba mimi naweza hili?
Do you believe that I'm able to do this?
Mimi nikajaliwa kuamini.
So I was unable to believe.
Ninakuoza kwingi.
I have a lot of rottenness.
Mashetani wanasema utakufa, utakufa.
The devil is telling me I'm going to die.
Asima iko hapo, kifua kiko hapo, shida nyingi.
Asthma is there. Tuberculosis is there. So many problems.
Nikaamini ya kwamba Mungu wa mwanzilishi katika mwanawe Yesu
Then I believe that the God of the founder in his son Jesus Christ
hakuniokoa nife na magonjwa ya laana.
did not bring me to salvation and die with diseases.
Kiwa alifufua Lazaro ameoza, hata ni siku ya nne.
He resurrected Lazarus when he was rotten. It was on the fourth day.
Alifufua Lazaro ameoza, ni siku ya nne.
He resurrected Lazarus when he was rotten on the fourth day.
Mishipa imekauka, haitembei damu tena, nyama ya mwili imeanza kuoza.
All the muscles were dry, no blood flowing. Everything was now getting rotten.
Siku ya nne nyama inaachana na mifupa, hata ni harufu.
On the fourth day, the flesh was now decaying. It was now stinking.
Mimi sijaoza kama Lazaro, bado damu zinatembea.
I'm not rotten like Lazarus. My blood is flowing.
Nikajaliwa kuamini.
So I was unable to believe that.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Niko humu,
I was here.
niko humu na dhiki nyingi,
I was here. A lot of tribulation.
nikaamini
But I believed.
zile dhambi zilizonifanya hata nishikwe na hukumu hizi, damu ya Yesu, damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yangu,
The sins that made me to have this condemnation, the blood of Jesus, the blood of Jesus was shed for my purpose.
na kule moyoni hiyo dunia haimo tena,
And right in my heart, the world is no longer in my heart.
na uzuri wa duniani haumo tena.
And the good things of the world are no longer in my heart.
Haleluya!
Hallelujah.
Sitamani kupona ili nirudi tena kwa mabaya.
I don't want to get healed that I go back to evil things.
Nipone,
That I may be healed, that I do the will of God.
fanye mapenzi yake Mungu duniani basi.
I'm fed up with the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaamini Mungu wa mwanzilishi hakuniita nife na magonjwa ya laana.
So I believe in the God of the founder. He never called me to come and die of diseases here.
Wahubiri wanaomba,
Preachers are praying for me.
wanafanana kama wanaongeza accelerator, ugonjwa uendelee.
It looks like they are accelerating the problem.
Kumbe ni shetani anataka nikate tamaa, lakini Bwana akanijalia imani.
But then it was the devil wanted me to despair. But then the Lord enabled me to have faith.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I never called here to come and die of diseases.
Haleluya!
Hallelujah.